Pamoja na msikilizaji, ndoa ya zamani ya sasa utofauti yake ni kani? Pata ndaenda kwa mzee wangu Simba.
Asante. Ndoa za zamani ilikuwa na heshima kwa wote wawili, mama na mzee, walikuwa wanaelewana, ingawaje ndoa za zamani zilikuwa zinalemea mama zaidi kwa sababu ya mila, lakini kulikuwa na uaminifu kwa ndoa hiyo, hakukuwa na shida ile yenye iko kwa sasa.
Naam. Naam.
Saa hizi hata sijui tutaita ndoa ama nini, kwa sababu watu wanasema wameoana, baada ya siku mbili tatu, miezi wameachana, wametalakiana.
Naam.
Na sasa huwezi jua kabisa ni nini inasababisha.
Naam.
Nafikiri ile kitu yenye isababisha ni kwamba hakuna uaminifu mbele ndani mwao.
Naam.
Mwanaume naye, si unajua siku hizi kuna kitu naitwa dhuluma ya wote wawili, ya gender based violence ni ya mama kwa wakina mama na kwa wazee wote.
Naam. Naam.
Hakuna yule mwenye watasema mama analemewa, ingawaje mama siku hizi nafikiri Bishop, ile kitu inasababisha, zamani hakukuwa na pombe.
Naam. Naam.
Pombe sijui hata mimi siwezi jua kwa sababu mimi nililelewa kwa boma ya polygamy, but my father had many wives. Lakini huyu mzee alikuwa na yani tu alikuwa anasikizana, anaelewana na hao wakina mama na hakukuwa na pombe ambayo saa hizi pombe ndio imesababisha divorce mingi sana.
Naam. Naam.
Siku hizi hakuna kuelewana. Mwanaume naye akikunywa pombe ndio huyo, mama naye kelele kwa nyumba, hakuna yule mwenye ananyenyekea. Zamani ilikuwa mama hata kama mzee amekosea ananyamaza tu na wanasikizana, wanaelewana.
Naam.
Lakini siku hizi wote sijui ni kama wanaume, sijui ni kushindana, wanashindana.
Naam. Naam.
Hapo sasa ndio inaharibu ndoa ya siku hizi. Hakuna uaminifu ndani na hakuna mtu ambaye anaweza sikiza mwingine kwa sababu ya kunywa pombe kwa wote wawili.
Naam. Naam. Okay, nitakuwa narejea kwako wakati mwingine, lakini wacha tuende kwa mzee huyu Simba pia au Lokijare. Ndoa ya zamani na ndoa ya sasa, kwako unaona tofauti kwa namna gani? Chinzi mama amesema kwamba kwa sasa yeye anaona kwamba vijana wengi wamepukia vileo na inakuja inalete shida, lakini kwako wewe unaona namna gani kati ya ndoa ya zamani na ya sasa, tofauti ni gani?
Sawa sawa, asante mtangazaji. Hii mambo inaenda kwa ajili mabadiliko ya nchi. Wakati ya zamani ilikuwa watu naheshimiana, ilikuwa naheshimiana na hii maneno ndoa kuvunjika, vile madamu amesema,
Naam.
kitu kingine nachangia ni pombe,
Naam.
na hapa kwa Turkana pesa ilikuwa watu wachache alikuwa anajua pesa, karibu namba kubwa alikuwa ajui pesa, lakini saa hii mama anajua pesa, mzee anajua pesa.
Naam. Naam.
Tofauti tu ni ule anaitwa mama na huyu ni mzee.
Naam.
Sasa inakaa inalete changamoto, mama yuko na pesa, mzee yuko na pesa.
Naam.
Sasa naonekana kwa ile imani yao inafanya nini? Kila mtu inafura
Nashindana.
Wanashindana.
nashindana, wako na pesa. Mama naye anasema si mimi nauza makaa, iko na pesa.
Ehe.
Mimi nauza kuni, mimi iko na pesa.
Mhm. Mhm.
Naweza kwenda kwa nyumba ya mtu mwingine niombe na kibarua ya kufua, iko pesa.
Mhm. Mhm.
Sasa hiyo ndio amechangia ya kwamba kila mtu imekuwa kushindana, hakuna mtu iko chini ya mwingine.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo kwa hii ndoa saa hii unarudi tena nachangia kwa kitu mbaya mbaya kama kibere, bangi, pombe, alafu hata simu.
Mhm. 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 Naam. Mhm.
Simu hii iko mahali anachangia.
Naam.
Ndio unakuta hata mtoto ile bado mnahesabu kama ile msichana hajajua maneno ya boma, unakuta anajua kwa sababu kupitia kwa simu.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm. Naam.
Sasa ile kitu mimi naona iko changamoto tofauti kubwa sana, nafasi kubwa ndoa ya zamani na ya saa hii.
Naam.
Ni kama sasa hata watoto akizaliwa anachanuka kama bado siku yake,
Wakiwa wachanga.
kwa wachanga
Yaani unamaanisha wanajua maneno kama wangali.
kama kujua maneno zaidi, wanajulia maneno yote ile sisi tunaficha hawa, inajulia kwa simu, iko kwa simu.
Mhm. Mhm. Iko kwa hii smartphone. Mhm.
Sasa hiyo ndio shida, kitu moja imeharibika ni hiyo.
Mhm. Mhm.
Sasa mimi naona hapo ndio mali iko shida, na hiyo kukwenda kurekebisha ama tufikie ile lengo ya zamani itakuwa kazi kubwa sana, hawezekani.
Aha. Mm. Mhm. Mhm.
Hivi ndio mimi naona, kwa sababu naona mtoto akianza
Mhm. Naam.
kukaishwa, akijua kukaa peke yake, aone mama yake yuko na simu analilia, anatoa sikrani kabisa paka akipewa simu anafanya nini?
Naam. Mhm. Mhm. Mhm.
Ananyamaza.
Mhm.
Sasa hiyo mambo tunaweza fikia namna gani kwa ile mambo ya zamani?
Yaani mtoto mwenye amezaliwa ni katoko lakini kanajua simu.
Ndio anatoa sikrani kwa mama yake, naambia nataka simu.
Mhm.
Ni vile tu anakosa kuongea, kuongea yake ni kulia, ananyamaza.
Akipewa ananyamaza.
Sasa akianza kuongea sasa, hata yeye mwenyewe kwa roho yake anataka simu ya, anataka anunuliwe simu.
Naam. Mhm. Ni kweli kabisa mpendwa msikilizaji, huyo ni Simba wa Lokichar. Mzee wa nguvu kabisa. Naona ya kwamba tuko na kazi hapa na tunapoendelea, kumbuka nimesema kwamba utaweza kutuandikia ujumbe kwa 0704421000. Hiyo ni namba ambayo inatumika kwa radio sote. Ukiwa tu pale nyumbani, naamini ya kwamba utakuwa unatupata, na ukiwa kwa mtandao pia andika ujumbe, na naamini ya kwamba kila kitu kitakuwa sawa, na najua kwamba tutakuwa tunausoma hapa moja kwa moja katika TV zote. Kumbuka nimekuambia tuko na One Voice TV Turkana, tuko na Ichami TV Turkana is my best TV, alafu Lokichar yetu Turkana News Press TV. Naamini ya kwamba kila jambo liko sawa sawa. Sasa nirudi kwako Madam. Jambo hili ambalo linasumbua kwa sasa itakuwa inakuja kwa nyinyi wote wawili, lakini naanza na wewe tena, ambaye inasema kwamba wanaume ama vijana watoko katika ndoa ya kisasa, vijana watoko ambayo wangali na umri mtoko wanakimbia kwa wamama wazee. Alafu jambo lingine ni kwamba nayo wazee, wasichana watoko nao wanakimbia kwa wazee. Wewe kama mama unaona ni nini kinafanyika? Je, ni pesa ambayo wamama wako nayo wazee ama ni nini? Na tutafanyaje tuwakomboe ili wawe na ndoa? Kwa sababu kijana mtoko akienda kumchumbia mama, natumai ya kwamba hapa hakuna watoto, si tunataka usawa wa kesho, lakini yeye anaenda huko, kwa hivyo atakuwa anakula pesa, lakini katika community hatuna watoto. Ni nini inachangia? Madam, karibu.
Asante. Nafikiri chenye kinachangia zaidi pengine tuseme ni umaskini ndio inachangia sana, kwa sababu sasa huyu kijana
Mhm. Mhm. Mm.
ni mdogo, lakini hiyo sasa ni dhuluma.
Naam.
Huyo mama amemdhulumu huyo kijana, kwa sababu Huyo kijana ni mdogo kumliko.
Mhm. Naam. Naam.
Sasa anawahi huyo kijana kwa sababu ya pesa. Kwa sababu yeye huyu mama ako na pesa nyingi. Huyu mama anajua huyu mtoto anatoka kwa familia ya maskini ambaye yeye akitega kwa pesa atajua ata give in, atakuja kwa huyu kijana.
Naam.
Na hiyo for one, huyo kijana amedhulumiwa kwa sababu ya umaskini wake, kwa sababu pengine anaona hata mwingine huyu, hata pia mihadarati inachangia, kwa sababu sasa huyu mama anajaribu kumweka huyu kijana amtumikie, ili hali huyu kijana hata kama alikuwa na girlfriend atamuacha kwa sababu ya fedha.
Naam. Naam.
Pesa ndio chanzo cha kila kitu. Ni kwa sababu huyu kijana kabisa kwao hakuambiliki, kwao hamna hata chakula, kwao hamna chochote ambacho kinaweza kukidhi maisha ya huyu kijana.
Naam. Naam.
Sasa wakati anapoenda mahali anatumiwa vibaya sana sana, hata kwa soko hawa watoto huwa wanatumia vibaya mahali popote tu. Na huyu kijana wakiona tu ni kijana barubaru na ako na sura nzuri, huyo mama anamteka kwa sababu ya pesa.
Naam.
Wazee nao, wazee, sijui tutasema nini juu ya wazee, kwa sababu wazee ndio wanachangia zaidi.
Sema tu hapa kwa sababu tunataka tuwasaidie.
Unaona mtu ama tuseme tu uko reserve, unapata mzee wa miaka 60, miaka 60 kama yangu, anaenda kuchukua mtoto ya miaka 15.
Ndio tuko na Simba atatuambia kwa niaba ya wazee, Simba ataongea.
Lakini sasa akina mama kabisa tumepotoka.
Naam.
Kwa sababu wakati sijui sasa wakati mama unachukua mtoto ya mwenyewe unamweka unamdhulumu hivyo, na je mtoto wako akudhulumiwa hivyo, wewe utasikiaje?
Naam. Naam.
Kwa hivyo akina mama ndio boma.
Naam.
Mama akiharibu boma, hakuna boma iko hapo.
Naam.
Boma ni mama.
Naam.
Mambo yote ya nyumbani yakiwa mazuri, mama hako hapo, mama mzuri.
Naam.
Sio yule mwenye anaharibu watoto ya watu wengine. Anaenda anapeleka kwa pombe, wanauza, anaajiri kuuza hata bia, kuuza bank, kuuza kuber na kila kitu.
Naam. Naam.
Hata hapa mkiona hapa hata hapa tauni yetu hii, wazazi wale maskini watoto wao wanatumiwa vibaya.
Naam.
Na ndio sababu hata wazee wanaenda kushikashika hao watoto, kwa sababu hao watoto hawana namna.
Naam.
Wengine wanaenda kuozwa mapema kwa sababu ya hao wazee hawa nyumbani huku, sijui mzee ako na tamaa gani. Wazee waache tamaa, wapende watoto kama watoto wao.
Sasa kwa hiyo tamaa, kwa hiyo tamaa, ungewaambia wasiwache tamaa, wapeleke tamaa
Mama naye kwa watu wazima,
kwa wake zao ama kwa watu wazima, watoe kwa watoto. Ndio maana tumekuja hapa kwa makala watu wazima tuwaambie ama waambie.
Sasa natakana tu mzee wakati tu kama anataka pengine kuoa ama anataka kufanya nini, aende hapa. Kuna wanawake single mothers wako hapa wengi. Mtu kama anaona anataka kuoa, aende atafute huyo mama, awachane na mtoto mdogo.
Ehe.
Alafu wakati na awe mwaminifu kwa huyo mke wake.
Naam.
Kama huyo mke alikuwa aje hakukuwa amempendeza, ni huyo tu ndio Mungu anampatia. Yeye ndio mke wa kwanza na ndio mke wake wa pekee, ni huyu mama peke yake. Huyo mwingine wa pili ni haramu.
Ni haramu.
Kwanza hata kwa sababu unaona kama wanasema wakati mama anapofariki, wakitengana, tukitengana na mzee, nikitengana naye mpaka mzee huyo afe ndio mimi niolewe.
Naam.
Ama mzee hiyo ni najisi.
Naam.
Unatia najisi kwa ndoa yako.
Asante. Wacha niende kwa mzee, naona nakaa mzee, Kwa machachari kidogo kwa mtazamaji wako, Ama naona ni kama mama anaanza kuingilia wasee pako nataka kulala. Sasa hapa nataka uchangamke, maana naona mabomu imeingia kwamba wasee nyinyi ndio mnalete shida. Sasa nimeshukuru kwa sababu kwa kikundi cha wasee leo tuko na mzee ambaye anawakilisha wasee anaitwa Simba. Sasa si huyu Simba aungurume. Nyinyi wasee kwa nini mnaenda kwa wasichana watoko? Na rika zenu wako ambaye mtaweza kucheza nao liki bila kuwa na shida.
Asante sana.
Naam.
Wazee, kumbuka kitu moja.
Kitu gani hicho?
Imepikwa chakula imeletwa kwa meza. Nakosa kitu watu wa kukula. Na wazee akikuja akute hiyo chakula imeiba. Itawachwa.
Watakula.
Itakula.
Sasa ambia hawa ni chakula gani hiki kinafanya wewe unaenda kwa hii mtoko?
Mimi nimekwambia hivi. Chakula imepikwa ama nyama peke yake. Imewekwa kwa meza. Unakuja unakuta wewe yuko njaa, unakuta ile njaa sio ile ati ulala bila kukula. Unakula. Lakini sasa imekuta iko Na hii chakula sio ya kumwaga, akilala itamwagwa.
Iko kwa meza.
Si unakula?
Unakula.
Sasa mzee hiyo wazee amekosa wapi?
Sasa hii wazee wako na njaa. Yaani sasa unamaanisha kwamba wazee wengi wako na njaa sana.
Sasa mimi wewe unielewe. Unielewe. Chakula imepikwa ndio sababu nasema hivyo. Sasa ile kitu nampa wazee aende kwa nini? Kwa watoto wadogo. Hata areke mtoto yake. Nimekumpa mfano ni chakula imeiva. Sasa nashindwa hii mtoto ako na chakula mzuri. Kwa nini hawezi kula?
Sasa tuende polepole hapo, shikilia tu hapo. Tuende polepole. Sasa hii chakula, sasa wewe unamaanisha kwamba ni kana kwamba hawa wamama huwa hawakai sawa.
Watoto wadogo.
Hao watoko wanajitengeneza wako sawa.
Wewe yuko pande ya nini? Yuko pande ya watoto.
Hao
bado hajafikia pande ya mama. Na atafikia hapo. Na nitakwambia.
Haya, wacha turudi kwa Matam. Matam. Chakula, wanasema kwamba chakula imepikwa amepata kwa meza. Wasee wanapatanga chakula imeiva, wanaamua kuku. Kwa nini msipike chakula kama kina mama? Ongea kwa niaba ya mama.
Huyo mzee mwenye ana nini hivyo ako na tamaa.
Tamaa.
Tamaa ndio inamfanya hivyo. Na yeye ni mtu ambaye ni adui ya community. Kwa sababu chakula kama huyu mtoto ametengenezeka na wake pia ni rika ya huyu. Sasa ni nini inafanya yeye atamani huyu mtoto ya mwenzake na huyu wake pia ni mdogo kama ya wake? Kwa nini yeye afanye hivyo? Ni kwa sababu hana imani kwa mke wake, anamdharau mke wake.
Naam.
Na mambo yote mabaya yeye hakuna siku anaweza kwa yeye si mwaminifu kwa mke wake. Yeye kazi yake ni kwenda kuteketeka watoto wadogo wadogo na kuwadhulumu kwa sababu yeye ya tamaa yake mbaya. Na kama mama hakutoshelesha yeye, kina mama wako wengi hapa wenye wanarandaranda mtaani. Si angeenda kama nyama hiyo imeiva. Hata kuna wamama wanaiva zaidi kuliko huyo mtoto. Aende kwa mama mmoja ambaye ameiva kwa rika yake akule hicho chakula.
kwa rika yake,
Badala ya kuendea imadang lo video tolota mabe mulimuli imadangi. Kwani mwana hiyo ngalwe.
Asante sana mtazamaji wangu. Mambo ni chinzi unavyoendelea kutazama kupitia katika runinga zako hizi. Niko na hapa naitwa Simba wa Lokichar pamoja na Mata hapa na Tilio kukuletea makala haya kwa ajili ya ndoa, na naamini ya kwamba kila kitu kinaenda kukua sawa kabisa. Mmesikia Simba anasema akipata chakula kwa meza, nyama imeiva, yeye ni kukula, hataki kujua ni ya nani, yeye ni kukula. Lakini mama naye anasema kwamba hiyo ni tamaa mbaya, tena mbaya zaidi. Wewe unasema namna gani? Ehe, huyu anaitwa Mohamed Waswa anasema Simba hapo wewe. Asante sana. Alafu kuna huyu mwingine. Okay, tunaendelea vizuri. Simba, narudi kwako. Kwa nini usiambie mama wa kwako kama umeona ya kwamba huyu mtoko amerembeka akawa mzuri kuliko wako? Kwa nini usiambie wa kwako arembeke hivyo? Kwa sababu najua wanaume shita ambaye mimi najua utafiti unaonyesha kwamba mwanaume waliweka udhaifu yake kwa macho. Akitazama tu mwanamke, kichwa itaanza kurudi nyuma, hata atachikonga barabarani.
Asante sana. Sijui mtanielewa. Na yuko mali umewacha hujauliza.
Tuko na wewe hapa.
Mimi nakwambia hivi. Mzee, mtu naitwa mzee kwa msijana. Yeye hapana tongoza kama wakati hii. Msijana anarudi kukuja kwa mzee, naambia saidie shilingi 20 niende kununua kalamu. Anapewa. Anafikiria ni ile shida ya kalamu ndio iko naye.
Kumbe anataka kalamu ingine.
Haya, inarudi kufanya nini? Umempa hiyo, umewachana naye.
Naam.
Umewachana naye. Inarudi tena. Inarudi tena.
Naam.
Yani wewe unaona mimi. Unaona mimi kama hawezi kuitwa mama. Ndio sababu ya kusema unakuta nyama iko tayari.
Wacha tusome hii message kidogo. Huyu anasema kwamba huyu hii ujumbe ni yako. Anasema Simba amepoteza, mama ashikilia hapo. Hii ni ujumbe moja. Alafu huyu mwingine anasema kwamba ni mbaya Papa Chinese. Ningependa kuchangia mada kwa kusema kitu ambayo inachangia kufunjika kwa ndoa wakati huu ni wakati mzee ako na pesa, bibi huwa amweki karibu sana. Na anapenda, lakini wakati anapokosa bibi umtenga. Yaani mzee akiwa na pesa bibi anamweka karibu, lakini akikosa basi bibi anamtenga kwa sababu amekosa kila kitu. Tuendelee.
Sasa turudi pande wa kijana kuchukuliwa na mawazee. Unaona sasa mama ndio anajisukumia kwa kijana.
Lakini nyinyi watoto wanajisukuma kwenyu.
Sasa watoto anajileta kwa wazee.
Alafu mama anajisukuma kwa vijana.
Kwa kijana.
Auoni ni hasira? Si ni hasira wakati nyinyi mmefanya nao wanalipiza kisasi?
Kwa sababu wasijana bila nakuja kwa wazee, wakijana amepoteza matumaini kwa wasijana.
Mmewanyang'anya watu yao.
Sio kung'anyang'anya, yeye mwenyewe anajilete. Wacha mchezo. Yeye mwenyewe ndio anajilete. Na ule haya nyinyi mnalaumu sasa wazee nini? Wazee. Mnalaumu wazee. Nani atalaumu wa mama kwenda kwa ile wa kijana areke ya mtoto yake?
Ndio tuko hapa.
Ndio sababu tuiko hapa. Sasa yote
mama ndio huyu hapa, laumu yeye, ya kulaumu.
Yote wako na makosa.
Naam.
Wamama, wazee. Kwa sababu inafanyika hata hapa Lokichar. Na anafanyika sehemu yote hata huko mahali tunaita Kenya. Sio hapa peke yake ama sio vile tunakaa hapa.
Naam.
Inafanyika. Kwa sababu yote wanasukumana. Ndio sababu nimesema chakula ikiiva imewekwa kwa meza, kwa nini hawezi kula?
Naam.
Kwa sababu Msichana anakujia kwa mimi nasema hivyo kwa sababu mimi uchunguzi yangu hapa mahali nakaa Lokichar inawananga iko wazi. Sasa kwa sababu mimi najua hii ni watoto ya reke yangu.
Naam.
Kila mtoto yuko na reke yake. Yaani patie kitu fulani unampa, unafikiria ni shida hiyo kitu.
Naam.
Kesho nakuja. Sasa unakuta anakuambia ni nini wamama wazee ama wamama nasindia mimi. Sasa utasukuma nini? Utasukuma nini? Si ni kutafuta nini? Ereges usukume naye. Sasa kwa hivyo hata wamama kusukumia kwa wakijana, yeye ni kiukani alimpa mama aende kwa kijana.
Ehe. Asante sana mtazamaji wangu.
Sasa hivyo ndio iko.
Asante sana
Na nikujulishe kitu moja.
Naam.
Yuko watu yetu saa ingine hasikii Kiswahili. Sasa unaweza na kuomba urusi.
Tunakuja huko. Tuko tunakuja huko, usijali.
Basi.
Tutakuwa tunakuja pale.
Sawa, yuko namna hiyo.
Asante sana mtazamaji wangu ukiwa katika runinga zetu za One Voice TV, HM TV, Turkana is my best home TV. Naamini ya kwamba unaendelea kubarikiwa kabisa. Kumbuka hii ni show zaidi ya show ambayo utakuwa unaipata kila siku ya Alhamisi. Tunazungumzia makala ya ndoa. Ukiwa pale nyumbani, kumbuka nilikuwa nakwambia kwamba tutakapokuwa tukikaribia saa 4 tutakuwa tunaingia kwa room kitoko kule ndani, na nilisema kwamba hakikisha watoto wamelala. Ukikuwa mama mzuri, mpatie.